Kabla ya kwenda mbali, tukumbushane faida za bima. Nani anaweza akainuka akazitaja vizuri faida za bima? Tunaingia kipindi cha maswali. Ehe. Ehe. Faida za bima. Ehe. Hiyo hivi.
Kwa majina naitwa Maria Camila Christopher Lugongo, nasoma shule ya msingi Bunge darasa la 5C. Faida za bima ni ya kwanza, hutuwezesha, hutusaidia hutupatia ajira, hutusaidia kuwezesha kuweka akiba, hutupatia amani ya moyo, hutusaidia kufidia mali zetu.
Asante.
Hutupatia ajira, hutuwezesha kuweka akiba, hutusaidia kutupa amani ya moyo, hutusaidia kufidia amani, kufidia mali zetu.
Safi sana, safi sana, safi sana. Jamani, tutampatia zawadi zake. Haya, nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Tunakuja hapa. Tunaenda hivi mkaka mdada, mkaka mdada. Pia unaruhusiwa kujibu hata mara tatu. Zawadi zipo. Wewe hata ukiondoka nazo zote sawa.
Kwa jina naitwa Mansuri Salim Saidi. Faida ya kwanza, hutupatia ajira. Faida ya pili, hutusaidia kuweka akiba. Faida ya tatu, hutusaidia kuweka amani ya moyo. Faida ya nne, hutusaidia kufidia mali zetu.
Safi, safi, safi. Aya, tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Sasa nakuja kwenye kanuni. Nataka mwalimu alifundisha akaelekeza eh? Kanuni ya fidia, mtu anainuka ananiambia. Anainuka ameelewaje kanuni ya fidia, mwingine anainuka ananiambia kanuni ya kisababishi cha tukio, mwingine anainuka kanuni hiyo, mwingine anainuka ataelezea kanuni ya kuchanga, ameelewaje kanuni ya kutoa taarifa, kila kanuni hapa. Mwalimu alielezea na mimi mwalimu pia nimeingia nimeelezea, si ndio eh? Haya, okay, nani? Kanuni yoyote ile unaona wewe unaielewa. Ehe. Ehe, nani? Ehe. Dada njoo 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 hapa, njoo hapa wakuone.
Kwa jina naitwa Juliet Ezekiel, nasoma darasa la 5B. Nasoma kanuni ya kuchanga. Kama nakata bima yangu mimi nimelinda nyumba yangu ikaungua. Lakini natakiwa nilinde bima yangu ili mwenyewe niweze kuitunza, nitunze nyumba yangu na bima pia inaendelea kunitunza. Na natakiwa kama nyumba yangu imeungua nende nikaambie na niseme ukweli. Kama nilikuwa nimekata bima naumwa, niseme nilikuwa na maradhi fulani na fulani, nililisi, kama nililisi kwa babu, nililisi kwa bibi, niseme yote.
Safi sana. Dada yetu amejitahidi sana. Yeye amezitaja kanuni zote. Kwa hiyo mimi nataka mtu aje hapa, kwa mfano kama vile mimi, kwa mfano mimi nakuja kanuni ya kuchanga. Kanuni ya kuchanga, unachukua 200 300 unanunua ubwabwa unamaliza.
Kwa majina naitwa Dromis Andrea Amadi, nasoma shule ya Bunge darasa la 5A. Kanuni ya kuchanga. Endapo mimi nyumba yangu ikaungua moto, ajali kwa ghafla ikatokea kuungua moto, endapo nikaenda kazini nyumba yangu ikaungua moto. Kwa mfano nimekata bima ya bima A na bima B, nitachangiwa bima A na bima B ili niwezeshe kupata fidia yangu niliyoipoteza.
Ya mahusiano yanayotambulika kisheria kati ya mkata bima na kinachopatiwa bima. Yaani kwa mfano Kanuni ya kupunguza hasara. Kanuni hii inamaanisha kwamba sitakiwi kuacha vitu vyangu ovyo kwa sababu najua nimekata bima. Natakiwa kuweka vitu vyangu vizuri ili kuhakikisha vitu vyangu haviharibiki na moto wala kitu chochote.
Jamani, amepata amekosea?
Kwa majina naitwa Saidi Bakari Abasi Njavike. Nasoma shule ya msingi Bunge la 5C. Kanuni ya kuchanga. Kanuni ya kuchanga inamaanisha kwamba mimi nimekata bima A na bima B. Kwa hiyo ni pindi nitakapopata hasara itabidi nichangiwe kote. Ina maana yani sitochangiwa eti huku bima eti nitagaiwa milioni 10 na milioni 20 na huku milioni 20. Hapana, nitagaiwa huku milioni 10 na huku milioni 10 kwa fidia ambayo nilokata. Bima ya nini? Kutoa taarifa za ukweli na halisi. Maana yake ya kwamba ninatakiwa kusema ukweli, yaani kama mimi naumwa ugonjwa wa pumu, natakiwa niseme ukweli ili siku ambapo nitaumwa wajue nimetoa taarifa za ukweli, nisije sijapewa haki yangu kwa sababu eti sijatoa taarifa za ukweli. Haki kisheria ya kutoa ya mkata bima na kitu kinachokatiwa bima inamaanisha kwamba mimi natakiwa ninunue gari la kwangu mimi na kukatia bima yangu, na wala sio gari la mtu nikalikatie bima hiyo, kwa sababu gari la mtu linaweza likapata ajali nikaenda kudai haki yangu nisigaiwe. Kanuni ya kupunguza hasara. Kanuni hii inamaanisha kwamba sitakiwi kuacha vitu vyangu ovyo kwa sababu natambua eti nimekata bima. Natakiwa kulinda vitu vyangu viwe salama wakati wote ili na bima yenyewe inilinde. Asanteni kwa elimu.
Asante sana, asante sana. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, hii inaonyesha ni jinsi gani watoto wameweza kuelewa somo, na hii ni kwa muda mfupi tumeweza kuwafundisha.